Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Mimi naishi kama mimi, yani kutokana mimi ninavyotaka. Siishi nani anavyotaka. Ndio maana napenda sana watu waniongelee kuliko mimi kuwaongelea watu. Yani mtu akisema maisha yangu bwana yule fresh, sijafundishwa kujibujibu. Umeelewa? Na naamini kwamba Mungu kaumba masikio mawili na mdomo, yani usikilize sana kuliko kusema. Lakini ukiwa unasema sana kuliko kusikiliza unaenda kinyume chake. Sasa mimi napenda watu waniongelee. Ndio maana mimi nasema mdomo koma, kazi inaongea. Nataka kazi ndo ziongee.
Sio wewe ujinadi kwenye mitandao.
Sio mimi nijinadi kwenye mitandao. Mimi namjua Lambo kwa ajili ya kazi zake. Namjua Anodi kwa ajili ya kazi zake. Mimi sijawahi kumuona eti Chuck Norris anaongea ongea. Yaani hivi vitu viko Tanzania na hii kwa sababu ya ulimbukeni, afu utandawazi umechelewa kutufikia. Kwa hiyo kila kitu tunakichukulia, ndio maana unaona hata pikipiki zilivyokuja ziliwakata watu wengi sana miguu mpaka kuja kuelewa sasa kama kumbe pikipiki inaua, ndo sasa hivi wana discipline. Ndio maana hata sasa hivi inaweza ikawa kazi kidogo kutoka katika uhuni. Zamani kwa pikipiki ni uhuni. Kutokana hata kwamba hata huko walivyoijenga waliijenga katika mtindo wakae wauni, sio watu wenye heshima. Ndio maana pikipiki huwezi kumpakiza mkweo kwa sababu mkweo hawezi kukupatia. Mvua ikinyesha lazima upaki. Umeelewa sijui, ili mvua ipite. Kwa hiyo ni kitu ambacho wenyewe wali create kiuniuni tu, kikaenda kiuniuni. Yani twende hivyo kiuni. Umeelewa? Lakini sasa hivi kimekuja kimekuwa ajira ambayo inawaajiri watu wanaendesha maisha yao. Sasa mkweo atakukumbatia ndugu yangu, mkweo tena akukumbatie wewe.
Bwana bodaboda wako hapa bwana. Wanasikia hayo babu.
Hata mimi mwenyewe bodaboda. Mimi naongea kitu ninapocho na evidence nacho. Yaani kama atatokea bodaboda atasema bwana mvua ikinyesha yeye anaendesha tu. Huyo atakuwa ndiyo mtu ambaye amejitoa mwanga.
Bwana Madebe bwana, umekuwa ni mtu maarufu sana sasa hivi, lakini hatuoni labda umetoboa masikio hivi brichi kwamba ukipita hivi watu wasema da, Madebe Lidai bwana kapita hapa bwana.
Hiyo mimi hata katika filamu nilishawahi kuikataza kwamba kukutana na mwanaume ambaye pua katoboa, masikio katoboa, alafu maisha hajatoboa. Haya ni matumizi mabaya ya matobo. Umeelewa sijui? Yaani unatoboa toboa tu bila mpangilio. Sasa hiyo sio mimi, nimesema mimi nina career yangu, nina brand yangu ambayo nimeitengeneza hivi. Umeelewa sijui? Kuwa mtu mpumbavu sana unaishi katika career ya vitu vinavyoenda na wakati, hapana. Ndio hiyo unatoboa toboa alafu maisha utoboi, mwisho wa siku watu wanakutoboa pia unatoboka.
Bwana, watazamaji na wadau wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa, nipo na Madebe Lidai anakuambia hivi, mwanaume kutoboa masikio alafu maisha hujatoboa. Bwana, malizia hapo chini, malizia hapo chini, comment hapo chini hapo, comment yako Madebe.
Hayo matumizi mabaya ya matobo. Yeah.
Bwana mzee, vipi kuhusu kikikiki hivi? Tumeona watu kama nyinyi bwana, kubadilisha badilisha warembo leo Wolper, Wema Sepetu, Nandy kapita hivi, mzee umepitia.
Ah, mimi siko huko. Yaani mimi natakiwa mniweke kwenye dunia yangu. Mimi napenda sana Uswahili, yani naishi na Waswahili, tunabishana, yani the way kwa maisha kama ya jamaa fulani ambaye anakaa sana ndani, hadi maisha yamempiga bado yuko ndani tu, anasema bwana da nikitoka hapa watu wataniona nitakuwa nimeshusha brand. Hapana. Umeelewa? Mimi siwezi kujua baadaye nitakuwa nani, nitakuwa mzee gani, kuwa na historia mbovu haiwezekani. Kwa hiyo mimi naishi sana Kiswahili, mimi sio mtu wa kiki. Nimesema mimi sipendi kuongea, nataka kazi niongelee. Nakutana na watu, kutana na mwanamke kwenye mtandao anataka mfanye kiki. Nakutana na hivyo vitu, lakini mwisho wa siku sijibu, anaanza kukutukana, kwa nini umjibu wakati kwa sasa unaona, sasa anatumia matusi yenyewe yale yale tu ambayo nisipoyaona kwenye mtandao nitaenda kuyasikia kijiweni, nitaenda kuyasikia kwa watu tofauti. Kwa hiyo unaona anasumbua tu maandishi yake, anamaliza wino kwenye simu kujaza kitu ambacho mimi sina mpango nayo. Umeelewa? Au kunionyesha kwamba yeye ana mwandiko wa aina gani. Kwa hiyo mimi sio mtu wa hivyo. Mimi ni mtu ambaye nipo kwenye dunia yangu. Kwa hiyo wakitaka watu wanifuate, hawataki wabaki eneo kwao.
Mademu wengi sana wanapenda sana mterezo, wanapokuwa wanaona watu kama nyinyi mnang'aa kwenye vioo, kwenye mitandao, Madebe Lidai, Madebe Lidai kila kona. Warembo wanapenda mterezo. Wangapi wamekujia na ukachomoa mzee Madebe Lidai?
Ah, wako wengi sana. Yaani hata bilioni 5 wanafika.
Sasa unaweza kukuta demu anakujia mzee, ukiangalia yule demu ni mkali lakini anamzidi kama wife hivi.
Hapana, mimi mzuri mke wangu tu.
Bwana, wanakuona pale wadau wa PTV Tanzania, chama la wana.
Ndio hivyo, ndio naelewesha tu. Mzuri mke wangu tu. Ndio maana nimemuoa.
Bwana. Mambo ni moto mzee.
Mambo ni moto, mambo ni fire.
2020 Madebe Lidai, kitu gani ambacho umekuja nacho?
Matusi.
Matusi.
Mimi nasema 2020 matusi.
Hii matusi ilikuwa kuwaje mzee mpaka ukaamua kuja na ujio wa matusi mzee?
Kwa sababu naenda kufundisha haya matusi, haya sio matusi, haya matusi msifanye, haya matusi. Yaani kipindi wewe uko jimu unajaza kifua, wenzako kwa chumbani wanajaza mimba. Haya matusi. Mungu kasema tujaze ulimwengu, sio tujaze vifua. Kwa hiyo unapingana na maandiko. Haya matusi. Tunaenda kukataza haya matusi. Kwa sababu sheria ya chuma ukikiacha nacho kinakuacha. Kwa hiyo unaenda kushindana na vitu vya kipumbavu kabisa. Kwa hiyo haya ni matusi. Nenda kajaze mimba ili uje kuwa mwanaume. Umeelewa? Sijui habari za kukaa wewe mvulana hadi miaka 90 wewe bado mvulana tu. Yaani sawa sawa na yule mwanamke ana miaka 100 bado msichana tu hajafikia kuwa mwanamke, kwa sababu mwanamke ni yule aliyeolewa. Mwana mbele kuna mke. Umeelewa? Sijui huwezi kuwa mwanamke aliyekuwa hapo nyumbani tu unakula bure, una miaka zaidi ya 40, wewe bado msichana tu. Umeelewa? Sijui. Sawa sawa na mvulana, wewe unabaki mvulana tu una miaka 90 bado mvulana, kwa sababu huna homoni za kiume, kwa sababu yule mwanaume. Sasa hii ume inakupa na maana gani kama wewe hujazalisha, hujafanya, yani upo kama mbu, unapita tu na sauti yako kwenye hii dunia.
Tumalizie swali la mwisho. Kitu gani ambacho Madebe Lidai unazingatia ili kuhakikisha kwamba jina lako linadumu, Madebe uendelee kutajwa kile itwapo leo?
Heshima tuna nidhamu na kumheshimu kila mtu kila rika ndio kitu ambacho nazingatia.
Sawa sawa.
Yeah, ndio kitanifanya niendelee kubaki.
Sawa sawa.
Ukivuka mipaka unapotea. Kwa hiyo mimi namheshimu kila mtu na kila mtu rafiki yangu. Yeah, Mungu ndo kanijalia hiyo.
Bwana, watakupataje wadau ambao wanakufuatilia bwana kupitia PTV Tanzania kwenye social media? Karibu mzee.
Kwenye social media natumia Madebe Lidai, WhatsApp Madebe Lidai, Facebook Madebe Lidai, TikTok Madebe Lidai, YouTube Madebe Lidai. Yaani hamna kitu kingine chochote hicho, ni Madebe Lidai. Umeelewa sijui? Kwa hiyo YouTube Madebe Lidai, una subscribe pale Madebe Lidai. Instagram Madebe Lidai, WhatsApp ndo hamna. Facebook Madebe Lidai, TikTok Madebe Lidai. Huko kwingine kote sipo. Kwa hiyo mimi nipo katika mitandao hiyo tu.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo watu wakinitaka wanitafute katika Madebe Lidai. Ndio maana hata email ni Madebe Lidai. Yaani wewe nitafute Madebe Lidai ndio tuongee pa tunaongea biashara nini na vitu vingine. Kwa hiyo wanaotaka filamu pia inapatikana YouTube katika akaunti ya Madebe Lidai. Inapatikana kwenye DVD kwa maajenti maalum, mawakala ambao ukipita utakutana na bango zangu. Bado inapatikana katika application ya Kipaji App, ipo Android, ipo katika simu yako. Kipaji App unapakua, unaona filamu zangu kwa gharama ya kuchangia tu. Mimi bado nipo na Temeke yangu, naendelea kuzula zula na kufanya mipango maisha yaendelee. Unajua ukiona mambo hayaendi, nenda wewe. Ndio sera inavyosema. Kwa hiyo ukiona hayaendi, unaenda wewe. Kwa hiyo niseme tu mwanaume yeyote ambaye atalinga na gari la baba yake au mama yake mzazi, inatakiwa tuheshimu wanaume wenye basikeli zetu wenyewe. Asante sana.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.